Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji, popote pale mlipo, amani za Rahmani, kudra zake manani na ulinzi wake kahari uwe juu yenu popote pale mlipo, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah njalie mimi na mpendwa mtazamaji mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao. Sema amin, sema amin, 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 amin.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chenu kizuri kabisa, kipindi kinachoitwa Nijuze, leo tutajuzwa mengi sana, lakini pia kabla ya hayo tumjue nani mgeni wetu. Si mwingine bali ni ustadhi wetu Abdul Wahab Al-Busaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhna, hali mzuri, nawashukuru sana kuja mara ya pili hapa kwenu, wallahi nafurahi, nawashukuru wewe na wanaosimamia kazi.
Vipi hali yako?
Barakallahu fikum.
Hapa ni nyumbani, jinsi upo nyumbani.
Ahsant.
Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ndugu zangu Waislamu katika mliopo sharqi na gharbi, nawapa tahiyatul Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie min alladhina amanu wattaqau wa ahsantum.
Jazakumullah khair. Tunasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu mpendwa kabisa, kaka yangu Abdul Wahab, umeniambia kwamba umependelea kipindi cha leo kianze na kisa kizuri ambacho umemwandalia ndugu yetu mtazamaji. Labda tuanze hapo.
Naam, ahsan Sheikh Rashid. Wallahi kisa hii ilitokea kabla ya miaka 7.
Naam.
Alikuja kunizuru rafiki yangu ambao tulikuwa udogoni, tumesoma pamoja, tumeishi pamoja, lakini yeye akaenda kuishi Amerika na akaishi Amerika, kaoa kule kule, kawa na family.
Naam. Ndio. Naam.
Basi alhamdulillah nikapata fursa kuja Omani, kaja kanitembelea, kakaa kwangu na tumekaa majlis hivi, akanambia hii ni Smart TV. Nikamwambia naam, hii ni Smart TV.
Naam.
Ananiambia una barnamij inaitwa au Netflix. Kaambia mimi nasikia leo kwako, sijaisikia, ni first time nasikia, na nafikiri haimo.
Mhm.
Ananiambia no, ukifungua. Akachukua remote, mara kweli wameitengeneza ndani ya system ipo
Ina maana hii ni program ambayo inakuja na hizi TV za kisasa.
za kisasa ipo ndani, upende usipende, imewekwa ipo pale.
Ipo ndani. Allahu akbar.
Ukitizama chini zipo kama 10 nafikiri, ambapo mimi sijazitazama. YouTube ipo, sijui nini nini, katika moja ni Netflix iko pale.
Ndio.
Akaingia akaniuliza una account? Naambia mimi nakwambia sijui account sina.
Mhm.
Akaingiza yake, akanambia naweza kutizama. Naambia ni mgeni wewe, hapa ni kwako, ni nyumbani kwako, tizama unavyotaka.
Mhm.
Lakini hivi alipofunga kipindi, tulipokaa dakika 10, tukaona mambo, watu wanafanya mambo ajabu ajabu.
Allahu akbar.
Kaambia Adam, ndugu yangu, hii sisi si mzuri. Akanambia no, sisi tuko Amerika tunatizama na watoto na family, ni kawaida. Kaambia bana, ndugu yangu, amani hatujafika hapo, kwa hivyo wala hata kufika.
Wala tutaki kufika.
Ambia hii zime ifute, hata ikiwa chini tunaweza kuifuta, basi tutaifuta.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Basi imepita miaka hivi, leo tunaweza kuzungumzia zaidi tumefika wapi baada ya miaka 7, hali imefika Omani, hali imefika nchi za majirani.
Naam.
Naam.
Na hii ndio mada yetu, kaka yangu mpendwa kabisa Abdul Wahab, Netflix ni nini kwanza?
Naam. Naam.
Mpendwa mtazamaji angependa kujua ili tuweze kujua yale ambayo tutayazungumza baada ya kuijua kwanza Netflix ni kitu gani.
Yeah. Naam. Kuijua. Naam, naam. Netflix ni company ambao walianza kuuza DVD. Hizo ni CD au kaseti za kanda za video katika miaka 88, 89, lakini mwaka 97 wakaingia online.
Kanda. Naam.
Ni wawili ambao tunajua nani siku hizi wanaosaitara, wanao control media ulimwenguni, hawa hawa vyombo vya habari.
Mhm. Vyombo vya habari. Naam.
Basi wakashirikiana 97 waka online wanachukua mafilm. Mwanzo ilianza kwa nia mafilm tu, hawana hata nia isipokuwa kuuza film na documentaries na kila. Basi kuanzia miaka 2007 wakavuma kwa nguvu,
Mhm. Mwaka?
wakaenea kwa nguvu, wakaingia kila pahali, wakajulikana, wakawa wao wanafanya kama munafasa na Disney World na zile media kubwa.
Mhm. Mhm.
Na ilipokuja hii COVID-19 watu wakakaa manyumbani hawana la kufanya. Hapo ndio Netflix ikawa katika tarehe ikawa imeingia nini asset yao imefika mabilioni na mabilioni na watazamaji katika Netflix wamefika, hata wanaposema namba zao hawatoi zote, lakini hapa Sharq al-Awsat imepita hata milioni 100. Na tutazungumzia ni nani hao milioni 100, fia gani katika mujtama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Bila shaka hilo jibu ni zuri kabisa, lakini swali muhimu kabisa ambalo linakuja sasa hivi, kaka yangu mpendwa Abdul Wahab, kwa nini tuzungumzie Netflix?
Netflix sababu ni mbili. Moja, unaweza kusema nini wanao nia ya kutizama vijana wetu watizame mafilm au wanao agenda ambayo imefichika.
Hapa unakusudia lengo la kufunguliwa Netflix na lengo la wao kuenea na kutambaa, kuitandaza dunia nzima.
Naam. Naam.
Aha.
Ni lengo mwanzo ilikuwa ni unaweza kusema ni biashara, kupata pesa, kupata kujulikana na hawa kama matajiri, lakini imegunduliwa kwamba hawa hawa wenyewe ambao ni gharb au western countries wamefanya studies, wametizama katika universities na colleges, wamekuta kwamba hii Netflix wana agenda ambao wanafanya tashwihi katika afkari za sio Waislamu bali hata nchi za gharb ambao ni Amerika, Europe, Japan, China, India. Wanaingia katika vijana wetu akili yao, wanawafanya jambo la kwanza ni kuwatoa katika mila yao, iwe ni ya dini, iwe ni afkar. Ya pili, wanazara kupenda mambo ambao mujtamaa yetu katika miaka maelfu tunaipigania, kama ushoga, kama upangana tunasema
Na, kama vile kukataa uwepo wa Mwenyezi Mungu, upagani.
kukataa uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upagani, samahani, upagani.
Na.
Kwa hivyo wanaingiza kwa nguvu. Kwa hivyo mwanzo ilianzia kama biashara, tuuze mafilm tupate pesa, lakini imefika hali kwamba wao wameingia katika yani zara al-afkar au katika kuingia kile vijana, na sasa wao wamekuwa wana nguvu ya mali na biashara. Ukiwa kuna mtu yote anapinga afkari zao, basi imma huinge. Kuna mathal moja, mfano moja mzuri sana, walifanya film fulani, nchi zote zikakubali. Nchi moja labda hatuwezi kuitaja hivi sasa, ikasema no, hii hatuikubali, ina mambo si mzuri. Kwa hivyo wao wakaipigana hiyo nchi, wakajaribu kuiteremsha suma ya nchi, wakajaribu hata kuingia katika ya uchumi ya nchi na kukataa mambo ya kufanya biashara. Kwa hivyo jamaa wana agenda, wana nguvu, wana afkar, wana mali, wana pesa, na hizo fikra zao wanataka ienee kwa nguvu sana katika mujtamaa yetu.
Wana mali. Na hapa nakuja swali, kitu gani kimekuacha akhuna Abdul Wahab uifanyie utafiti Netflix hasa? Kitu gani kimekuvutia?
Wala Netflix mimi mwanzo nilivyokuambia katika hii kisa sikuipa umuhimu, nilihisi ni kitu itapita, ni abir, ni kwamba baada ya muda fulani tutaisahau, lakini nimefanya kwa mfano, kuna dokta mmoja anaitwa Jasem Al-Mutawa, yeye ni Mkuwaiti mashaallah, yeye takhasus yake ni tarbia au kulea watoto na nini.
Naam.
Kwa hivyo ametoa mifano nyingi na amefanya bahthi nyingi katika kisa. Yeye anao kama iada anapokea wazazi, anasema walikuja kwangu baba, taban anazo nyingi, baba na mama walimleta mtoto wao umri wake 7. Naweza kumfanya search huyu Dr. Jasim Al-Mutawa katika YouTube, anajulikana na anarakiz hasa katika hii point ya Netflix.
Anajulikana.
Nililetewa, anasema baba na mtoto, mtoto miaka 7 anavua nguo zake, anakwenda kuhajima au kuattack ndugu zake, majirani zake, pia anajaribu kwa toa nguo na kuwashika, kuwavua nguo.
Kwa vua. Aha.
Nene miaka 7.
La ilaha illallah.
Sasa Dr. Jasem akamuuliza, wewe kwa nini unafanya hivyo? Asema mimi natizama kipindi fulani ambao sikumbuki jina. Akamwambia hizo kipindi ndio nakuambia ufanye hivyo. Asema ndio, wanatuambia fanya, utapata hivi, utapata vile.
Allahu akbar.
Akaambia iko wapi? Mpaka akachunguza akakuta masdari yao ni hiyo ambayo tunahitaji, hiyo Netflix.
Netflix, subhanallah.
Naam.
Kwa hivyo ya pili pia vile vile sio akal, asema kuna mtoto alikuja na babake vile vile na mama, mtoto miaka 10, mtoto wa kike, akaambia dokta, akaambia wazazi wake, mimi nataka kuwa mume, sitaki tena kuwa mwanamke.
Naam. Ndio.
Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dr. Jasem akamuuliza, sasa wewe wapi umepata fikra hii ya kugeuka mwanamume, nawe Mwenyezi Mungu amekuumba mwanamke msichana na faiz wa karam?
Mwanamke, naam.
Akasema ni kipindi inaitwa fulani. Na Sheikh Rashid kila kipindi na kila musalsal ina hadafu yake na inaingia kwa nguvu sana.
Subhanallah ta'ala.
Sio kwamba wao wanakuonesha, wao wanataka ufanye vitendo hivi. Naam.
Inavyoonyesha, samahani, inavyoonyesha kwamba wao wamemsoma binadamu kisaikolojia, wanamfahamu kwa njia gani anaweza kumataki mtoto, kwa njia gani mzee, kwa njia gani mwanamke, kwa njia gani mwanamume, kwa njia gani tutamwataki bibi au bwana.
Naam. Naam.
Juzi au jana ulikuwa katika moja ya vyuo vikuu, na nafikiri labda pia ungelikumbusha hilo.
Naam. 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 Naam, nilikuwa katika vyuo vikuu, nilialikwa kuzungumzia yani mambo, kuzungumzia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, muhadhara, na walihudhuria wengi sana.
Naam.
Na mimi nikahisi hapa ni fursa kuuliza hawa wanafunzi ambao idadi yao ilikuwa karibu 600.
Mashallah taala. Allahu akbar.
Nikauliza wake kwa waume, nikamwambia wale ambao wanajua au wamesikia au wanatizama, sio lazima wanatizama, umesikia hii ambayo tunazungumzia leo, channel au program, basi wainue mkono. Sheikh Rashid karibu wote wanasema tunaijua vizuri hii.
Allahu akbar. Ina maana vijana wa Kiislamu wote wanaijua kama wanaitazama au hawaitazami.
Naam, wanaijua, wanaifahamu. Naam, imeingia kwa nguvu.
Allahu Allahu akbar.
Na lakini tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa nchini kwetu haijaingia kama ilivyoingia majirani. Majirani imeingia kabla yetu kwa miaka kadhaa na iliingia kwa nguvu sana.
Subhanallah.
Kwa hivyo wanaanza kuona athari zake kwa watoto wao. Hapa kwetu haijaingia kwa nguvu kama ilivyoingia kwao, na sisi ni sasa wazee. Kwa juu labda tutazungumzia baadaye nini tunaweza kufanya kupinga au kujaribu kupunguza athari ya hii. Naam.
Lakini kabla ya hayo, akhi wetu mpendwa Abdul Wahab, tungependa kujua watazamaji, umezungumza wewe katika nchi fulani katika Afrika au Mashariki ya Kati kwamba yani ni mamilioni ambao wamejisajili katika Netflix sasa, lakini katika mamilioni hao asilimia kubwa ni age au umri gani?
Naam. Mm. Mm. Naam, naam. Naam. Mm. Naam. Hii swali mzuri sana Sheikh Rashid.
Allahu akbar.
Na mimi nilifanya uchunguzi na ninauliza na watoto wangu katika umri wana moja mkubwa ni 30, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asanijalia babu.
Mashallah. Allah kubarikie, sema amin. Amin, amin.
Amin ya Rabbi, amin. Kwa hivyo nimeanza na watoto wangu, nikaendelea na watoto wa ndugu zangu, majirani, ni kama ulivyosema katika vyuo vikuu, na kila nikipata nafasi nauliza, na nimewatumia wengine kwa njia tofauti tofauti kufanya uchunguzi na kujua asili gani wanatizama. Aminini msiamini, mwanzo watu ambao washapita 40 nafikiri wengi wao hawajui wala hawana raghba yoyote, lakini inaanza udogoni sana. Nimegundua kwamba inaanza mpaka miaka 6 wanatizama Netflix, inaendelea mpaka 30.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hii fia umri kuanzia 6 mpaka 30 imeingia kwa nguvu, na wao ndio Netflix wanawataka. Hawa ndio kesho watakuja kuchukua mujtama, ni hawa watakuwa viongozi. Kwa hivyo wanajaribu kuingiza afkari zao ambazo na za uovu.
Na umri kuanzia miaka 6 na mpaka 30, wewe inakutosha miaka miwili mitatu mvuruge mtu akida yake, akili yake, fikra zake, itikadi yake, dini yake.
Naam, miaka 6. Naam. Naam.
Sasa wewe kuanzia umri wa miaka 6 kuna program hasa zinazorushwa katika mtandao huo.
Naam. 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 Naam.
Sembuse waliokuwa tayari wanadiriki, wanajua wakiwa na umri wa miaka 30.
Mm.
Lakini pia ni muhimu sana vile vile kaka yetu mkubwa Abdul Wahab, tujue yanayorushwa hasa na yale ambayo wanayabobea zaidi katika mtandao huu ni yapi?
Mm. Naam. Mm. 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 Unaweza kusema unakusudia Sheikh Rashid ajenda zao?
Sio ajenda tutaliuliza, lakini yanayoorodheshwa, kwa sababu kila mwaka yanakuja mapya lakini pia yaliyokuwa yapo sasa ambayo ni hatari zaidi katika dini.
Naam. Naam. Naam, wallahi mimi nilifanya listi zile za majina, lakini lilasaf yani sijaihudhurisha.
Naam.
Lakini wao kuna kitu wanaita mwanzo, mkumbuke kwamba Netflix inazo mafilm, inao madocumentary zingine za zamani, zingine labda zina manufaa fulani, lakini unaweza kusema 99 kwa asilimia ni mafilm ambao wanakusudia, yani especially wao wanavyotegea ni kwamba leo ukifungua simu yako ukitaka ku download Application itakujia Netflix. Netflix wako kila pahali, wana nguvu sana.
Mm.
Kwa hivyo wao wana make sure wanauteremsha hizi musalsalat zao siku hizi zote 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 bila maana wacha zile ambao licha za zamani zile mafilm ambao walitumia just kuvutia watazamaji, wanaleta sasa mamusalsalat.
Mhm. Eh.
Na kuna gharb wanashtaki sana, kuna kitu inaitwa binge watching. Binge watching na anakuwekea musalsal 8 10.
Mhm.
Na zamani sisi tulipokuwa udogoni tunatizama TV, ikiwa musalsal unatizama moja ya vichekesho itabidi usubiri wiki utizame ile ya pili, au utizame saa nyingine labda kwa mwezi.
Mm. Mm.
Wao wanakupa 8 au 10 au 30. Kuna vijana anaweza kukaa usiku mpaka inaadhiniwa alfajr anazimaliza zote. Na mimi nishazungumza na watu wasema tushatizama saa 10 Netflix, maana tumeona musalsal au musalsal nini kwa Kiswahili Sheikh?
Allah. Mhm. Siri, naam, au kitu, naam, naam, naam.
Siri, naam. Naam. Siri, musalsal ni serial au maanake badala kutizama moja maendelevu, naam.
Filamu endelevu, filamu, naam.
Kwa hivyo wanatizama zote, kwa hivyo anakuteremsha pamoja. Kwa hivyo sio kwamba anakupoteza wakati wako ambao itafanya athari kwa taalimu yako au ibada yako au mambo yako mengine ya dunia. Hii inakufanya utizame na ufuatilie, na ukisha kumaliza basi we akida yako, afkari zako. Wao wanasema hizo musalsa ambao samahani sijaileta listi, lakini inaweza kuwa ni wanaita action film au ni drama au ni horror movie au ni hivi au ni vile, lakini ni just unaweza kusema kuitumilia ile kuzara afkar.
Aha, kupandikiza fikra potofu katika akili za vijana wa Kiislamu.
Hiyo ndio hada kupandikiza fikra yao katika akili ya vijana. Naam.
Naam.
Kwa hivyo hivyo vile inatumiwa tu ni just, lakini agenda yao au nia yao ni wazi kabisa.
Mhm.
Maanake mpaka gharb wamehisi hawa watu wamekuja kwa nguvu. Kwa hivyo pia mimi katika uchunguzi wangu nimekuta ni kwamba familia katika, nimetazama Amerika kwamba kuna wilaya nyingi kama Texas ambao wanajiita wao ni Wakristo wanatizama, au Alabama.
Mhm.
Amerika kuna wilaya zinaitwa the Bible Belt. Hawa Alabama, Mississippi, Kentucky, sio kama California na New York. Hawa kidogo wana Ukristo, wanapenda kuwa kushika dini. Wanakataza watoto wao wasitizame Netflix.
Allah, rudia tena.
Naam. Hawa hizo ambao katika uchunguzi wangu ambao nimefanya nimekuta katika Amerika kuna wilayat, kuna states kama Texas, Alabama, Mississippi, Kentucky ambao wao wanasema kwamba sisi tuna dini kidogo, wamakataza watoto wao na vijana wao wasitizame Netflix.
Allahu akbar.
Naam.
Itakuwaje sisi umma al-Islam? Allahu akbar. Ikiwa watu wenye dini nyingine wanakataza watoto wao kutazama Netflix, itakuwaje sisi ambao tuna akida yetu, tuna Mungu wetu ambaye ni Mwenyezi Mungu, tuna sunna, tuna mtume wetu, tuna kitabu chetu ambacho tunaongoza.
Na. Sisi na. Naam. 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 Naam.
Akuna Abdul Wahab, tutakwenda katika mapumziko, tutarudi tena inshallah.
Inshallah, inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, bado kaka yetu mpendwa Abdul Wahab ana mengi ya kuyamimina hapa. Kaa hapa kwa channel yako pendwa, channel Istiqama.
Naam.
Tutarudi baada kidogo.
Naam, inshallah.
Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kizuri kabisa. Bado tupo na kaka yetu mpendwa Abdul Wahab. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena, karibu tena.
Ahsant.
Bila shaka katika sehemu yetu ya mwanzo ya kipindi cha leo mambo ni mengi yaliyozungumzwa ambayo yatamzindua, yatamfahamisha, yatamjuza mpendwa mtazamaji popote pale ambapo anapotupata na kutusikiliza. Lakini pia tungependa kujua agenda, malengo yao wa watu ambao wamefungua huu mtandao wa Netflix ni yapi?
Naam. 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 Wallahi Netflix kama tulivyozungumzia, wao wana mambo mawili. Moja ni kumtoa mtu katika dini yake na mila yake na culture yake, na tukirudia tena ni atheism, ni upangani, upagani, samahani, upagani, kukataa na uwepo Mwenyezi Mungu.
Upagani, kukataa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Na hiyo taban nyote mmeona kitabu alichoandikia Samahat Sheikh, Mwenyezi Mungu ampe umri na saha wa afya, Masra al-Ilhad.
Amin, amin, amin. Naam.
Na hii ni kitu mamaradhi ilikuwa haipo mwanzo, na aminini au msiamini, katika sababu watu kutoka dini na kumkataa Mwenyezi Mungu ni hizi vipindi ambao tunazungumzia, na wanaofanya kazi usiku na mchana, wanakutana kama tunavyokutana sisi, wanasema vipi tutawatoa Waislamu na vijana na wasichana Waislamu ambao tuwafanye wasimamini Mungu, Watoke katika dini yao, alafu sisi ndio wataweza kununua vitu vyetu na watafanya tunavyofanya sisi.
Kabisa. Allahu akbar. Mhm.
Ya pili, mtashangaa sana na mimi sifahamu kwa nini, lakini hii ni ya ushoga.
Mhm.
Sijui kwa nini wanaipigania kwa nguvu ienee, na wanafundisha watoto wetu vipi kutizama na vipi kuwa mtu unaweza kuchagua utaka wewe unataka kuwa na mwanamume au unataka kuwa na wanawake.
Allahu akbar.
Na siku hizi mimi na rafiki zangu ambao na waazi wakitoka nje, wakifika, wakiwa wanafanya muhadhara au wakiwa na mkutano, wanahadhirishwa, nyinyi msitukane ushoga wala msikatae, maanake hapa haikubaliwi.
Mhm.
Kwa hivyo wao wamefanikiwa siku hizi kutumia mali zao, wameeneza kwamba ushoga ni kitu ya kawaida, na hii taban dini yetu inaikataa na mila yetu inaikataa.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio ajenda yao na hiyo ndio lengo lao.
Mhm. Ndio maana hapa linakuja swali muhimu sana kaka yetu Abdul Wahab, yani unaona kwamba wao wamefanikisha yao namna gani hadi kufika kubadilisha itikadi za vijana wetu.
Naam. Naam.
Imefika leo vijana min bani jildatina, Warabu, Waislamu, wamezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, wamezaliwa katika Uislamu, lakini pia wanakuja kukataa Uislamu katika nchi hizi ambazo tunazoishi.
Naam. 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 Naam.
Lakini pia aduat, mashekhe na wako wapi?
Aywa, naam.
Sisi mpaka leo hatujapatapo kusikia mashehe wakilizungumza hili kikali kama hapo awali walipokuwa wakipiga vita dishi, TV na mengine, lakini hili jambo ni hatari kuliko yote, ni kama wimbi limeyazoa yote yale.
Naam. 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 Naam, sawa sawa. Yeah. Hatari sana, ni wimbi kubwa.
Mashehe wetu wako wapi?
Naam. Wallahi hii mashekhe unaweza kusema labda wao hawana habari. Kwa hivyo hii Qana Istiqama, Qana Almusharrafa, inshallah itamchangamsha na itaharak. Wanaweza kusema kwamba wao katika hawana habari kwamba kuna kitu inafanya, na labda hawa mashekhe ishenge nyumbani kwao na hawana habari pia vile vile.
Ndio.
Kwa hivyo hapa sisi ni kuamsha mashekhe na madua wafanye uchunguzi, na wanaweza kuanza hata gharbi, hata nchi za Ulaya pia wao wanaani kama tunavyoani sisi mujtamaa yetu, wao wanaipiga vita. Kwa hivyo dua, mimi risala yangu wote ni kwamba jamani, kabla hatujawaluze yani saitara katika vijana wetu na wasichana wetu, kabla hii maradhi haijaenea, ni mwamke, ni mwizungumze kwa nguvu kila mkipata chance, ikiwa ni khutbatul Juma, ikiwa ni katika darasa, ikiwa mko katika muhadhara yote, au muje hapa, au mkiwa mna channel zenu wenyewe ya YouTube au katika Facebook.
Vijana Kiwa hapa na
Jamani, ni fursa yenu kuizungumzia hii, kuwaokoa vijana wetu na wasichana wetu katika damar na halaki.
bila shaka kwanza kabisa baadhi ya wahadhiri wetu wanahitajia kwamba waamke na kwamba huu hii ni enzi ya mitandao, enzi ya media, enzi ya vyombo vya habari, sio enzi za kukaa nyumbani utamtangazia nani.
Naam. Naam, naam. Naam, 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 naam. Naam, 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 naam.
Hata tunasema leo mtu ukienda msikitini shekhe, utapata watu wangapi watakusikiliza, lakini kupitia mtandao kama watu maelfu ya watu, mamilioni ya watu watakusikiliza.
Na milioni, naam, naam.
Kwa hivyo vile vile tunawaamsha.
Naam.
Lakini pia kwa upande wa pili tunazungumzia athari za kiakili, za kisaikolojia, za kinafsia ambazo zimefanyiwa utafiti katika nchi za kimagharibi.
Naam, naam, naam.
Labda hilo pia ungelizungumza kaka yetu Abdul Wahab.
Naam. Okay. Kabla sijaingia hiyo, Sheikh, umetaja sana jambo muhimu ambayo nataka tuirakiz, ambayo ni kwamba siku hizi kama ulivyosema Sheikh, ukisema nitakwenda msikitini au ni hii ndio wasila yetu ya kuitangaza.
Bismillah.
Tunaeneza ile ile ambao wanaotumia sisi kupeleka message yetu.
Na.
Kwa hivyo zamani, mnakumbuka tulikuwa tukienda, tuna makatib, libraries, kila mmoja anakimbilia vitabu. Mimi nilikuwa nikinunua gazeti katika mamall. Leo hata gazeti hupati.
Na.
Leo hupati hata vitabu, maanake zimefungwa bookshop kadhaa katika mamall, haikupata watizamaji wala wasomaji. Kwa hivyo wanunuaji.
Wanunuaji. Na.
Kwa hivyo vitabu na njia ya zamani, jamani, tukumbuke kwamba hivi sasa haipo.
Haipo.
Njia ni hii, ni utumie wasaili ya hizo za mtandao ya YouTube, ya Facebook na njia yote ambayo inalingana na media, iko karibu na watu.
Ipo karibu na watu. Yani usiwatafute watu sehemu ambao hawapo, watafute wapi?
Naam.
Leo kila mtu ana simu yake mkononi.
Naam.
Kwa hiyo mpelekee message pale ambapo alipo.
Yes. Mpelekee.
Sisi ni wajibu wetu kama maduat kuwatafuta wako wapi.
Naam, naam. Wako wapi? Naam.
Fikra na ambazo zime au utafiti ambao umefanywa katika nchi za kimagharibi ambazo zimeonyesha athari za kiakili, nafsia na kisaikolojia katika vijana.
Naam. Naam. Naam, hiyo naam.
Naam, naam.
Wallahi Shekhe, tumeisahau na ni jambo umetaja muhimu sana. Wamefanya uchunguzi wakakuta kwamba na mimi ninazo mfano hata katika hii mujtamaa yetu, vijana katika umri 18, 19 inawaathiri saikolojia na nafsian, na wanakuwa Kiarabu wanasema intawaiyin, wanakuwa maazulin, wanakuwa pekee, anakaa yeye anatizama mambo kama haya na hana uwezo kuja kukutana na watu au kucheza kama Sheikh Razi, kama mlivyokuwa dogoni tukicheza nje, iwe ni mpira, iwe ni mitaani, kupanda milima au nini, hiyo imepotea.
Wapweke pweke, mpira na kirukaruka. Naam,
Kwa hivyo asili nyingi kubwa katika mia utakuta siku hizi vijana na wasichana anakaa katika chumba chake, anakaa na hizo mashini, anaweza kupoteza time, na hiyo pia ina athari katika masomo yao. Lakini tukurudia mambo ya saikolojia na nafsia, basi mimi nishakutana na watu wakaniambia, na watu katika majali hiyo tibi na katika majali wanaambia imeenea.
subhanallah, subhanallah.
Hatuiti wandazimu, tunaweza kuita nafsi, ni kwamba inawaathiri, wanakuja inawaleta maradhi na wanaweza kufika hali mpaka wakafanya suicide ama wanaweza kujiua nafsi yao kwa ajili ya hii athari ambayo inaleta depression, inaleta iktiab, inaleta maradhi nyingi sana za nafsi.
La ilaha la.
Kwa hivyo ikiwa vijana hawachezi tena mpira, hawachezi tena nje udogoni, ikiwa ni kukaa nyumbani, ni kutizama masaa mengi, inao athari ya nafsi kubwa sana.
Bila kusahau vile vile filamu za ngono ambazo zinaonyeshwa katika filamu za seksi ambazo zipo moja kwa moja, ambazo hazipo wazi au zipo wazi kwamba ni moja katika mambo ambayo yanaorodheshwa kupitia mafilamu haya.
Naam, naam. Naam. Naam.
Ya tunazungumzia hapa wanashajaisha labda kuoana mwanamke kwa mwanamke, na huu ndio usagaji hapa tunazungumza, alafu vile vile kuoana mwanaume kwa mwanaume, na mtu yupo ana khiari yake kujichagua kwamba yeye ameumbwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume, mwanaume anaweza kuwa mwanamke.
Naam. Sana, sana. Usagaji sana, naam. Naam, naam. Sana. Naam, kweli.
Lakini pia tusahau kwamba vile vile kuna filamu chafu ambazo zinaonyeshwa moja kwa moja katika mitandao kama hii.
Sana. Na kama tulivyoanza kisa chetu, mimi alipofungua rafiki yangu kaambia hii hatuna hapa, kwa sasa yako izime ifute.
Naam.
Kwa hivyo hii mambo ya usagaji, ushoga, ambao filamu hizi za sex siku hizi ukifungua Netflix inakuandikia juu kabisa, na wewe huwezi kuisimamisha. Imeandikwa kuna hii, ina hii, ina sex, ina uchafu, wanakutangazia, na almost unaweza kusema nyingi zinazo. Mimi umri wangu hivi ni 56.
Allah kuhifadhi.
Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atujalie khair wa baraka.
Amin.
Mara ya kwanza mimi kutizama kitu ambao si mzuri, haimridhishi Mwenyezi Mungu, labda ilikuwa umri wangu miaka 25 au 26, kuona hivi kwa mbali, na alhamdulillah nikajiepusha. Leo mtoto miaka 6, miaka 10 anaweza kutizama kila kitu bila wewe kujua. Kwa hivyo jamaa, tuko katika wakati hatari sana.
Subhanallah. Subhanallah.
Hata ukajaribu kuicontrol, unaweza wewe ka baba mama ukajaribu sana, lakini kumbuka hizi mashine ikipata tu wifi inakurushia mambo bila wewe kujua. Kwa hivyo hii uchafu imeenea sana, na athari yake ni nafsi, athari yake ni akaidi, athari yake ni kufanya jaraim, athari yake ni kurtakib mambo ambao inafanya uovu.
Subhanallah. La ilaha illallah. Jana hapa katika moja ya nchi hizi za Kiarabu, mtoto wa miaka 15 kaua ndugu zake wawili kwa kisu kwa sababu ya mitandao kama hii.
Naam. La hawla wala quwwata.
Tena akamjeruhi sana mamake, yupo hospitali dakika hii ninapozungumza mimi, mama yupo hospitali akiwa ni amejeruhiwa na mtoto aliyemzaa.
Naam. La hawla. Naam. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Lakini cha pili pia ya Sheikh Abdul Wahab ni kwamba mama mmoja ambaye alishtukizwa kwa mtoto wake ameingia na ameingia chumbani kwake akajifungia mlango, lakini akachukua muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Subhanallah, kuja kugonga mlango au alishtukiza kwamba yule mtoto kutoka ndani ya chumba anagonga mlango anataka kufunguliwa, kuja kutaka kufungua ule mlango, mama akashindwa. Kumbe alikuwa amefungwa na loki, afu mtoto kanyamaza kimya, hazungumzi, anapiga hodi, hazungumzi.
Naam. Okay. Naam. Naam.
Ikabidi aende kumleta jirani sasa.
Naam. Wavunje mlango.
Huyu jirani kufika pale akaja akauvunja ule mlango.
Naam.
Kuvunja mlango sasa, akhuna Abdul Wahab alikuta nini?
Naam, naam, naam.
Kakuta mtoto amefariki akiwa na janaba, akiwa kama siku alizaliwa uchi bila nguo, lakini pia laptop yake au simu yake ya mkononi au TV yake chumbani inaonesha filamu chafu.
Naam. La hawla. Subhanallah.
Hatima gani? Nani tunataka sisi tuwapeleke wapi watoto wetu?
Su'ul khatima. Subhanallah.
Wafikie wapi akhuna Abdul Wahab?
Subhanallah.
Kwa hivyo ni hatari ambayo lazima sisi kama ni wazazi, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mtu, kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama.
Subhanallah. Naam. Masula ana raiyati. Naam. Naam. Naam.
Sasa tutamjibu nini Mwenyezi Mungu tutapoambiwa kwamba uliingiza vitu kama hivi katika nyumba yako ikawa ni uhuru watoto wako watazame, majukumu magani ambayo Akhuna Abdul Wahhab, tukija katika na sisi tunazungumzia kisa cha mzazi ambaye alishindwa kufungua mlango.
Naam. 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 Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naam. Naam.
Mzazi leo nini wajibu wake?
Naam. Naam. Wallahi kama mzazi lazima mwanzo ufungue macho yako. Na kama tulivyozungumza, siku hizi sio siku ya zamani, imeisha siku za sabinat, thamaninat. Hawa tunaolea leo ni tofauti sana.
Mtihani.
Mtihani na fitna ipo kushoto, kulia, nyuma yako na mbele yako.
Na nafikiri hapa huyu Abdul Wahab, mtoto wa leo amepata mlezi watatu, na huenda mlezi watatu huyo ambaye ni Netflix na mama mwingine anaweza kuwa ana athari kubwa kuliko baba na mama.
Olena. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto leo anakaa masaa 12, masaa 6 katika siku yake nzima akiwa na nani?
Subhanallah. Naam.
Na hiyo TV ambayo inamlea kifikra kinini.
Naam. Na TV, naam, naam, naam.
Naam.
Wallahi shekhe, nimependa mlezi watatu.
Allah.
Wallahi alazim, subhanallah.
Naam. Naam.
Sisi walezi watatu wetu zamani ni majirani.
Naam.
Majirani, ukifanya hivi bwana anaweza kukupiga kofi akakwambia we mtoto fulani, babako fulani. Naam.
Sikufichi ya kaka Abdul Wahab, mimi hakuna kibao nilichokipata usoni katika utoto wangu kama kibao cha rafiki yake baba.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kwa nini katika wakati huu upo hapa hujaenda madrasa ya Qurani?
Na hujenda.
Nitakuzidisha basi, huyo mtu sio Muislamu.
Naam. Allahu akbar.
Wote walikuwa wanashirikiana katika kumlea huyu mtoto.
Subhanallah. Naam. Naam.
Ahakikishe kwamba mtoto katika wakati wa Qurani yupo katika madrasa nini?
Subhanallah. Quran. Naam.
Hiyo Qurani hawezi kuisema, anasema Qurani wewe usitaki wewe kwenda Qurani wewe.
Subhanallah. Qurani nenda na uisahau, uisahau.
Nakwambia. Kwa hivyo leo amepatikana mlezi, huenda kwa ni mlezi wa kwanza Baba anakaa.
Naam.
Ndio maana juzi nikasema, yani tunalaumu watoto wetu kwamba kadha, ikiwa sisi wenyewe masaa 24 tumeshughulika na mitandao, nani atamlea kama sio mtandao wenyewe?
Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Naam, kabla.
Kwa hivyo shekhe, wallahi mustalah nafikiri ni hii umefanya wewe, ni mlezi wa tatu.
Naam.
Ndio hii ambao labda anaweza kuwa hata wana nguvu kuliko mimi na wewe ka baba na mama au babu.
Kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo jamaa, mwanzoni fungueni macho yenu. Ya pili, tafuteni njia ambao mnaweza kupunguza. Mimi nimefikiria kwa mfano, ukiwa wewe ni baba una watoto wadogo miaka 2, 3, 4, 5, 7, jaribu sana kuichelewesha kushika hizi mashini.
Allahu Akbar.
Jaribu sana hata ikiwa unaweza mpaka miaka 6, 7, kila ukichelewesha kushika smartphone, umpe vitabu, umpe Qur'an, mfundishe anashid, qisas, ambia akilala msomee kitu, durusa nyumbani, halakat, mambo kama, jaribuni sana kutoka nje, nendeni picnic.
Durusi za nyumbani, kutoka nje, picnic, mwende mshughulishe mtoto.
Na mimi Sheikh Rashid najua unapenda riadha, fanyeni riadha, nendeni kafanyeni, chezeni chochote, mwiwe ni kupanda milima, kucheza mpira, kuogelea, washughulishe na mambo kama haya.
Naam.
Ya pili kwamba unaweza kuicontrol hiyo wifi, jaribu nyumbani iwe wewe uzime kwa wakati fulani, ikiwa ni masomo wasome, ukisha kumaliza ichukue. Mimi zamani nakumbuka katika tisinat watoto wangu walipokuwa wadogo, receiver nilikuwa naipeleka ofisini kwangu Ramadhani mwezi mzima, sisahau.
Wajidhibiti katika dini.
Wallahi mpaka ofisini alifungua bosi siku akaniambia, hii inafanya nini hapa? Naambia receiver hii watoto wasitizame, nimeweka hapa Ramadhani.
Allahu akbar, Allahu.
Kwa hivyo nyinyi wifi ni modem, disconnect, ichukue weke chumbani kwako, ikuifunga, hakuna modem nyingine ambao ataweza. Kwa hivyo hiyo ndio njia kujaribu kuicontrol wifi na kuwapa nasiha na kufanya riadha, na nyinyi mwanzo pia mujue kwamba wanatizama nini, wanafanya nini. Kama tukirudia tena maulama na mashaikh na dua, jamani, amkeni.
Amkeni.
Hii ni mlezi namba 3, ameshasema Sheikh Rashid, ni mlezi namba 3.
Naam.
Msipochunga atachukua yeye over, wewe huna lako dor. Naam.
Kabisa kabisa. Lakini fi nihayat matafa atakayeulizwa siku ya kiyama ni yeye.
Naam.
Kuna mtego mmoja labda hapa ungeweza kuzungumzia pia, kaka yetu mpendwa Abdul Wahab, kuandika namba above 18.
Naam. Naam.
Huoni kama hii ni vutio la kuvutia mtu hata mdogo afungue?
Ni hivyo ndio lengo lake.
Naam.
Yo kila mtoto almarghub, ايش wanaposema?
Alghair marghub nini unasema?
Tushaisahau, tukikumbuka nyinyi labda mnajua zaidi.
Ndio.
Naam, almuhim ni kwamba kila yeye akisha kushika wakafanya makatun, wanaisambaza mambo ushoga na mambo kutomwamini Mwenyezi Mungu Wazi wazi. Mimi shekhe namshukuru Mungu sijaiona wala hujaiona na inshallah hatuioni, lakini walioona wameniambia katuni anakwenda anaambiwa kwamba kuwa na mwanamume mwenzako, usilale na mwanamke.
Ya Rab.
Vipi unamfundisha mtoto katuni anaotizama miaka 4 5 mambo ya sex au mambo ya uchafu? Lengo lako nini? Kwa nini na unakwenda hatua nyingine kumwambia kwamba si lazima uwe na mwanamke, ukiwa mume unaweza kufanya tendo hilo na mwanamume, au ukiwa mwanamke unafanya usagaji. Wameingia katika makatuni na mwingia waziwazi na hakuna mtu anaikataza, na imeshaingia katika mujtamaa.
La ilaha. Imeshaingia katika mujtamaa wetu kikali kabisa.
Naam. Naam.
Tutakwenda katika mapumziko mafupi ili tuje kumalizia kipindi chetu inshallah, akhuna Abdul Wahab.
Inshallah, inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuja kuhitimisha kipindi chetu kizuri kabisa. Kaa hapo hapo, kaa chini yako pendwa cha Istiqama. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na kaka yetu mpendwa kabisa Ustadhi Abdul Wahab Al-Busaidi. Karibu tena.
Ahsante Sheikh Rashid, ahsante.
Tulikuwa katika makartuni, labda uanzie hapa, lakini pia una risala.
Naam. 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 Wallahi risala yangu mwanzo ni kwa maduat na mashaikh na ulama wetu. Jamani, kuna fitna na Sheikh Rashid kaita mlezi namba 3, na vile vile umepiga mfano mzuri, ni wimbi kali, ni tsunami inapiga mita labda 20, inaweza kuzoa hao vijana wetu na wasichana wetu, na kabla haijapita wakati, fanyeni mnavyoweza, tafuteni njia. Labda sisi hatujataja njia zote za kuimaliza hii au kuisimamisha hii au kuipunguza. Labda nyinyi Mwenyezi Mungu kawapa ilmu zaidi na fahamu zaidi, na sisi tushaileta mushkila. Mushkila ni hii, jamani, fanyeni jambo, ikataliwe, isimamishwe, ipunguzwe. Sisi hapa tushafanya jambo letu na kuelezea, Allahumma qad ballaghna, Allahumma qad ballaghna, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad.
Kwa hivyo kama vile unawaelekea wanazuoni mbalimbali ulimwengu, alikuwa anaweza kuandika kitabu aandike, anaweza kutoa muhadhara aandike, anaweza kufanya makala aandike, anaweza kutoa hutuba ya Ijumaa ahadharisha, anaweza kutoa kalima azungumzie hili jambo ili tuhakikishe kwamba limekataliwa kikali katika jamii mbalimbali za Kiislamu.
Naam. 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 Sahih. Naam.
Akhuna Abdul Wahab, labda kwa kumalizia leo unataka kumwambia nini mtazamaji hasa?
Mimi mtazamaji, nataka kuanza na ummahat, mama zetu.
Naam.
Mwenyezi Mungu kawajaalia nyinyi madrasa, yani ummahat, tizameni watoto wenu na wadogo, na alhamdulillah ummahat zetu nyote nyinyi siku hizi mshasoma, mna ilmu, mnafahamu.
Naam.
Nyinyi ndio madrasa, nyinyi ndio mnawalea.
Kabisa.
Baba anao dori kubwa vile vile, lakini mkianza wa mama na dada zetu, mkiamka na mkitizama, na nanyi Mwenyezi Mungu kawapa ilmu. Naweza kuwapa mfano katika sisi Jamaa al-Akbar kuna qism an-nisa, hiyo ndio anshat, hiyo ndio akbar yani musharaka, hiyo ndio akbar hamas. Kwa hivyo mamama dada zetu, waokoeni hawa watoto wetu kabla hawajapotezwa na hizi ambao kina Netflix wala mambo ambao inakuja kwa nguvu siku hizi, watu wengi ambao wameghafilika. Kwa hivyo nawakumbusha na najikumbusha nafsi yangu, tuwe mkono kwa mkono, tushikane mpaka tuweze kuimaliza hii dhahara ambao tukiwachilia hivyo inavyoendelea, basi watoto wetu watakuja siku moja watazungumza mambo au watafanya matendo, sisi tutalia machozi.
La kusikitisha au la kutisha tunaweza kusema akhuna Abdul Wahab ni kwamba wakilipuuza hili jambo wazazi, wakina kina baba au kina mama au mlezi yote, mtu anaweza kuwa ana yatima katika nyumba yake au markaz ya mayatima, huenda ikawa ni sehemu ya kulea yatima, labda ikawa ipo TV ambayo inaonesha, wakapuuza haya mambo, huenda sio muda mrefu tukapata katika mujtama, naudhu billahi min dhalika, nasallallahu alaihi wal afia, wakapatikana mashoga, wakapatikana watu wanaokataa uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ana yatima, naam, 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 naam. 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 Naam, sahih. Ya Rab, ya Rab. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo athari zake za kinafsia, hasa tunapozungumzia sisi, mtu akishaikataa dini amekataa kila kitu Sheikh, hakuna uzuri, hakuna baada ya ukafiri dhambi Sheikh, mtu anaweza kufanya lolote analofanya.
Naam. Naam. Bas, bas, bas. Bas. Naam.
Lakini pia katika Hawa wazazi na walimu sasa katika shule.
Naam. Na walimu kweli tumewasahau pia walimu, naam.
Naam, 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 naam.
Na kweli Sheikh Raji umenikumbusha walimu. Walimu wa skuli, walimu wa jamaa, walimu kila pahali, wewe muallim, wewe Mwenyezi Mungu au Mtume. Nafikiri kuna mathali kada almuallimu an yakuna rasula.
Naam.
Wewe una cheo umewekwa pahali. Kwa hivyo walimu nyinyi lazima au tunapenda mujue kwamba kuna hii mushkila. Ikiwa ni skuli, si lazima wewe mwalimu wa dini, unaweza kuwa unafundisha fizia, unafundisha kimya.
Ndio.
Chukua wakati wako kuwakumbusha vijana kwamba kuna vitu kama hivi ipo, yepusheni, kaeni mbali. Na alhamdulillah sisi tukiwa tunafanya hii kwa nguvu kama wanavyotupiga wao vita kwa nguvu, mimi na mutaakida na yakini kwamba tutaweza vijana wetu kuwapendeza hii mambo na kukaa nao mbali. Kwa hivyo ni walimu wana dori kubwa sana, wana dori kubwa sana kugharsa sawabu au kuingiza mambo ya imani na itikadi sawa sawa.
Mzazi vile vile kufuatilia marafiki wa watoto wao.
Naam, kweli wallahi mzazi, mimi mzazi wa siku hizi naonea huruma.
Naam.
Naonea huruma.
Kabisa.
Muko katika sisi zamani tuna naam, walezi watatu wetu walikuwa mtaani, ukitembea hivi usijaribu kufanya makosa, maana kila unamwona ni babako, kila unamwona ni mamako, kila ukitembea nje wewe unatizamwa.
Changamoto. Naam. Naam. Naam.
Leo walezi ni hao namba 3 ambao tumewataja. Kwa hivyo wazazi na walezi, jitahidini,
Naam.
la taqnatu min rahmatillah, jaribuni hii kuipiga na kuipunguza au kuiondoa, na inawezekana.
Bila shaka.
Maana shetani hana nguvu, tunajua ni dhaif, kaidi yake ni dhaif.
Naam, dhaif. Naam.
Kwa hivyo sisi tuna imani, tuna haki, tuna Qur'ani, tuweni juu na tutaiondoa na tutaipunguza na tutajua inshallah, na tutashinda sisi inshallah.
Lakini pia katika swala la mzazi kufuatilia nani rafiki wa mtoto wake.
Oh, naam.
Naam.
Wazazi msipotizama rafiki zao, msipotizama anakaa na nani, anatembea na nani, anakesha na nani, anakula na nani, basi mtakuwa mnafanya makosa. Na nyinyi Mwenyezi Mungu kawapa ilmu na umri, munajua kwamba huyu mtoto hafai kuwa rafiki wa mtoto wangu. Huyu kijana au huyu msichana akikaa atafanya athari ya mbaya. Kwa hivyo tizameni, fungueni macho, wakatazeni kabisa kuwa na suhbati su, itakuwa hiyo ni damar shamil. Ni hawa, hakuna mtu anavuta sigara peke yake akaenda pahali akasema nipe sigara moja.
Bila shaka.
Hakuna mtu mvutaji yoyote muulize vipi umeanza moja sigara, akwambia nimekwenda supermarket. No, atakwambia ni mtu ni rafiki yangu, anaambia basi choma basi au fanya hivi.
Naam.
Kwa hivyo jamani, amkeni, tizameni nani wanakuwa sahaba watoto wenu.
Na kwa nini nakwambia swala zima la urafiki? Kwa sababu mama mmoja aliwasiliana na mimi, anasema imefika hadi mtoto wangu niliyemzaa mimi mwenyewe ameshikwa kwa nguvu na vijana, afu mmoja wao akamwingilia. Mtoto wa kiume kaingiliwa kwa nguvu.
La hawla wala naam.
Anasema mpaka leo shekhe, nashindwa kabisa kuwasamehe hawa watu, nashindwa kabisa kumsamehe mtoto aliyemwendea mtoto wangu.
Naam. La hawla. Naam.
Hadi leo mama unahisi ana hala ya kifikra fulani, mtoto wake kamlea malezi mazuri kabisa ya kidini, malezi kabisa ya kidini, lakini pia khubatha al-amal, waliolelewa katika malezi mengine, waliopuuzwa katika malezi, walioachiliwa kuona vitu kama haya, imefika hadi kufanya kama genge tunasema la watoto wa miaka 10, miaka 12 kumshika mwenzi wao na kumuingilia kwa nguvu katika hali kama hii.
Sawa. Naam. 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 Wapo. Naam. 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 Naam.
Hili pia Sheikh Abdul Wahab anazungumzaje?
Hii wallahi kama tulivyosema. Kwa hivyo wazazi, fungueni macho yenu. Mtoto anamka saa ngapi? Anakwenda skuli saa ngapi? Nani anampeleka? Na saa ngapi anarudi? Akimaliza anafanya saa ngapi? Tizameni mtoto wenu, au awe mume au kiume. Vipi ana spend siku yake mpaka kwenda kulala. Na ikiwa ni marafiki, marafiki zake ni nani? Ikiwa unampeleka naji fulani kucheza mpira au kuogelea, jaribu sana kuwa pale. Usiondoke. Wewe kama mzazi ukiwa umempeleka pahali, ni ufungue macho yako. Ikiwa ni swimming anaweza kuzama. Ikiwa anakaa anafanya mambo kadhaa anaweza kwa hivyo Kazi yako wewe ni kufungua macho na kutizama anakuwa na nani, iwe ni kwako iwe ni nje, ni wewe ndio ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Naam.
Kwa hivyo ni nyinyi masuli, ni wazazi. Hakuna excuse au hakuna chochote ukasema mimi nilikuwa sipo, alikuwa. Jaribu sana, kweli una kazi, kweli unafanya hiyo pia hatukatae, lakini jaribu sana kuwa na watoto na rafiki ambao tumewataja watakuwa na watoto wenu, wasije wakawafanyia mabaya, wasije wakawafundisha mabaya, waepusheni. Naam.
Jazakallah khair. Kama wanaosema Waarabu, as-sahib sahib, rafiki au sahibu ni mwenye kumvutia mtu katika maadili yake.
Naam, sahi. Sahi. Sahi.
Tulikuwa na ndugu yetu mpendwa kabisa Abdul Wahab, kaka yetu Abdul Wahab Al-Busaidi, ambaye tumempata kwa mara yetu ya pili katika channel yake yeye ya Istiqama, na bado tutaendelea kumuhitajia katika siku za mbeleni.
Naam, naam. Naam. Inshallah, naam. Inshallah.
Karibu sana katika kipindi chako, labda una la mwisho la kusema?
Inshallah. Wallahi la mwisho ni kuwashukuru nyinyi Sheikh Rashid.
Jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Wajib, wajib.
Kila barnamij ambao mnatuonesha, kila khatawat ambao mnafanya, Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani hasanati yenu.
Naam. Amin. Amin, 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 amin.
Na alhamdulillah dini yetu ndio dini ya haki.
Bila shaka.
Kwa hivyo Qanaa Istiqama imefika mbali, na tunaiombea Mwenyezi Mungu iendelee kufika mbali, endelee kupata watazamaji wengi na mufanikiwe na wabarikie Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin, amin.
Ahsantum. Naam.
Jazakallah khair akhuna Abdul Wahab. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Nafikiri labda leo kama wanasema arifta falzam, umejua sasa jilazimishe katika yale ambayo umejuzwa kupitia kipindi cha Nijuze na ndugu yetu mpendwa Abdul Wahab. Hadi tutapokutana katika vipindi vingine vizuri vya Nijuze, ili upate kujuzwa mengi ambayo huyajui kupitia Channel Istiqama. Tunakuaga, tunakuacha katika amani za Mola wako na rehema zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nijuze, kivuli cha amani.